Na waendesha bodaboda wawili waliokamatwa na polisi kuhusiana na mauaji ya mwanaharakati wa Molo Richard Otieno wamefikishwa mbele ya mahakama ya Nakuru. Kwa sasa, mtazamaji, tuvuke moja kwa moja hadi kwenye mahakama ya Nakuru tusikilize ni kipi kinajiri katika mahakama hiyo.
The suspects were arrested yesterday over the murder of one Richard Haga Otieno. The matter is being investigated by DCI Homicide Division, Nairobi. And the application is supported by the affidavit of Inspector Patrick Wachira, who is on the dock of DCI Homicide.
Affidavit of?
Inspector Patrick Wachira, also dated 3rd February 2025.
Yes.
Your Honor, we are seeking for 30 days to enable us conclude the investigations into this matter. The investigations will involve Safaricom, collection of Safaricom data. We are yet to record statements of crucial witnesses. Post-mortem is also yet to be conducted. Or it has been conducted. We are awaiting samples that were taken to the government chemist analyst. We are yet to get to receive that report. So, Your Honor, we shall require the 30 days to enable us to do comprehensive investigations into this matter. Other crucial details like identification parade, fingerprinting are also yet to be done. That is all.
Clinton Simanto. Any objection to that application? You have no objection. Jerim Ngonga, second suspect. Any objection? Ongea bwana. Peter?
Na mtazamaji, taarifa hiyo tunaifuatilia na tutakujuza kwa kina, na ikumbuke kwamba Richard Otieno ambaye ni mwanaharakati kutoka maeneo ya Molo aliuliwa mita 200 kutoka kituo cha polisi cha Elburgon, taarifa ambayo tunaifuatilia tukujuze katika taarifa zetu zijazo.